Niliyofanya hata kufa, na hata akifa bado ataishi. Hivyo ninavyokuambia, huyo ndo ana uwezo. Nikisoma vitabu vingine, vitabu vinavyomsema Yesu vinamwita kwa jina la Isa bin Maryam. Inasema huyo ndio atakayekuwa, huyo ndo atakuja kuhukumu watu, huyo ndo hakimu. Sasa nataka kushinda kesi, uwe rafiki na hakimu. Yesu ndo hakimu. Mkubali Kristo, utakuwa na neema ya kuingia mbinguni. Hakuna jinsi nyingine. Ndugu zangu, tusiwadanganye. Dini ni mpango wa wanadamu tu uliotengenezwa kumtafuta Mungu, lakini mpango wa Mungu unaitwa wokovu. Katika nyakati hizi za mwisho zitakuja imani nyingi, zitakuja kwa staili nyingi. Ziko imani hata leo ukienda kila siku kuabudu unapewa 10,000, lakini nataka kuambia haya unayopewa yanaishia hapa duniani, yanayoonekana ni ya muda, lakini yasiyoonekana ni ya milele. Tunakupa kitu kisichoonekana, jina lake unaitwa wokovu. Wokovu ni kazi ya Mungu, na ndio maana Paulo anasema siionei haya Injili, kwa maana ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie, kwa Makonde kwanza, kwa Mchaga pia, kwa Msukuma, kwa Mkaguru na kwa makabila zaidi ya 120 yaliyo hapa Tanzania. Hatuionei haya Injili. Injili ni uwezo wa Mungu. Yoyote aaminie Injili, yoyote mwaminie Yesu Kristo ni Bwana ataokoka. Ndivyo Warumi ile 10:9 anasema, kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kwamba ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kwamba Mungu alimfufua kutoka katika wafu utaokoka. Kwa maana mtu kwa moyo uamini akapata haki, na kwa kinywa ukiri hata akapata wokovu. Hakuna wokovu ila yoyote isipokuwa ni kwa Yesu Kristo, na hakuna jina jingine wanadamu tulilopewa chini ya jua litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa ni jina la Yesu. Hakuna jina la mtume, hakuna jina la nabii, hakuna jina la yote. Hao uliowasikia wote maarufu leo wamekufa, wapo tena. Lakini yuko mwanaume mmoja aliyeshuka mpaka pande za mwisho wa nchi, akamnyang'anya shetani funguo za kuzimu na mamlaka, akapaa mpaka mbinguni, akachukua vipawa, akawafanya wengine kuwa wachungaji, wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa manabii, wengine kuwa mitume, na ili kazi ya huduma ifanyike na mwili wa Kristo ujengwe, ndilo kanisa. Kanisa ndilo ambalo limeachwa duniani ili lije kuchukuliwa na Kristo. Sasa ndio tofautishie kati ya kanisa na jengo na dhehebu. Kanisa ni mwili wa Kristo, yani watu wote waliokubali kuitwa kutoka duniani, kuacha maisha ya dhambi na kuanza kufuata Injili, hao wanaitwa kanisa. Lakini dhehebu ni inawezekana ilikuwa ni dhehebu lolote, inawezekana, sitaki kutaja majina yako, madhehebu mengi yanamsema Yesu, yako ni vizuri sana. Lakini sasa Mungu anapolisema kanisa, angalia dhehebu, anaangalia watu wote wakubali kusamehewa dhambi, kufanya toba na kumpokea Kristo na kuishi pamoja naye na kufuata maelekezo yake. Hao ndio kanisa, na ndio Roho Mtakatifu analiandaa ili kuenda mbinguni. Na Yesu analiita kanisa ni bibi harusi. Ni nini maana bibi harusi? Maana kwa Yesu Kristo tutapokwenda mbinguni kutakuwa hakuna jinsia ya kiume, hakuna jinsia ya kike. Lakini utasikia kuna imani nyingine zinafundisha kwamba huko tunakokwenda mbinguni tutapewa wanawake, tunaita hakuna mbinguni, hakuna ndoa mbinguni. Ndoa ni moja ya Yesu Kristo, yeye ndiyo Bwana na kanisa ni mke wake. Maana tunaitwa kama Sayuni, tunaitwa kama Yerusalemu mpya, na anasema ndipo nikauona Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni, umepambwa kama bibi harusi anayekwenda kwa mumewe. Yerusalemu mpya ni nani? Yerusalemu mpya ni kanisa, na kanisa litakuwa pamoja na Kristo na litakwenda kwenye karamu ya miaka 1000 ya kula na kunywa pamoja na Kristo. Nataka kukwambia haya ni mambo yanayoenda kutokea muda sio mwingi kwa wale wanaompokea Kristo Yesu. Mpokee Yesu, hautakuwa na excuse, hautakuwa na kutoa dharura kwamba mimi unajua Yesu sikukupokea sababu mambo yangu yalikuwa magumu sana, nilikuwa natafuta maisha sana, Ningekaa na sana kukutafuta wewe, ningepataje maisha? Nataka kukuambia Yesu alivyo mzuri, atakuletea watu walio kwenye mazingira haya haya kama wewe, wanaendesha hivi hivi kama wewe, wanafanya kazi ya wakala kama wewe, wanaingia ofisini askari kama wewe, ni meneja kama wewe, alafu wanampenda Mungu. Asubuhi wanaomba, wana muda wa kwenda kutoa sadaka, wana muda wa kufanya ibada, alafu watakwambia huyu alikuwa kama wewe na alikuwa kwenye mazingira yale yale, lakini ameweza kuniamini, ameweza kunifuata. Utakwenda mwenyewe kwenye adhabu ya moto pasipo kusukumwa na mtu, ili kuepuka ghadhabu ya Mungu. Maana hizi ni nyakati za mwisho tulizo nazo. Anasema siku za mwisho zitakuwa ni siku za hatari, maana wengi wataikana imani ya kweli, watafata mafundisho ya uongo kwa sababu ya kuchoma mioyo yao. Watu watakuwa wasiotii wazazi wao, tena watakuwa wenye kujipenda wenyewe kuliko kumpenda Mungu. Hizo ndo siku za mwisho, hizo ndo siku za mwisho. Taifa litatoka kwenda kupiga taifa lingine, upendo wengi utapoa. Nimevisema hivyo vyote. Siku hizi angalia ukweli au uongo. Mtu kumtoa mtoto kafara ni kitu cha kawaida, mtu kumtoa mke wake kafara ni kawaida, mtu kumtoa babake kafara ni kawaida, mtu kumtoa mamake kafara ni kawaida. Kwa nini? Kwa sababu watu wamependa pesa kuliko kumpenda Mungu. Nikuulize swali, wewe unanisikiliza, unapenda pesa au unapenda Mungu? Na sababu ukisema unampenda Mungu, neno la Mungu linaniambia kwenye kitabu kile cha Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari 25, anasema ya kwamba mtu akinipenda atazishika amri zangu. Sasa je, wewe unazishika amri za Mungu? Na kama unazishika amri za Mungu, unajua kuna vitu vitatu huwezi kuvidanganya. Huwezi kujidanganya mwenyewe, huwezi kumdanganya Mungu na huwezi kumdanganya shetani. Kwa hiyo kama kweli unampenda Mungu, mbingu ni shahidi na ardhi ni shahidi. Hii ardhi tunayoikanyaga ndugu zangu, tunaiona ni ardhi tu, lakini hii ardhi ni mtumishi wa Mungu, inachukua rekodi zetu zote. Jana ulidando ukaingia kwenye gesti fulani, zinaandikwa. Hey, jana ulisema uongo, jana ulimpiga mwenzako kipande ukachukua pesa ukadanganya kwamba ulipata shilingi 80,000, kumbe ulipata 200,000, ukamgaia kidogo. Vyote vinaandikwa, ardhi inachukua taarifa. Na ndio maana sasa Biblia inasema kwamba ardhi, ardhi, sikiliza neno la Bwana. Nini nasikiliza neno la Mungu ya ardhi. Kwa hiyo hii ardhi, ukiona kuna watu wanafanikiwa wakiwa juu ya ardhi kwa sababu wametembea sawa sawa, kwa sababu ardhi inabariki pia kwa wale wanaofanya sawa sawa, na kuna ambao wanaenda mpaka kwa waganga wa kienyeji. Ndio maana mganga ukienda kwake anakuambia toa sadaka. Sadaka maana yake ni nini? Achukue damu ili aisemeshe mizimu iliyo katika hiyo ardhi yako, ikubaliane na wewe. Wanaishawishi, wanaihonga mizimu. Mizimu ikipewa damu, ikiambiliziwa maneno, ukifanya masharti, unaona baada ya muda fulani yale mashetani yanakubariki, lakini ikiisha muda fulani unatakiwa tena uende, inakuwa ni mtumwa sasa kutoa kafara. Watakwambia leo kafara ni nzuri, lakini sasa wewe ulipofika stage yako kafara ya mbuzi haitoshi, leta ng'ombe. Natoka kafara ng'ombe, sasa tunataka mtoto wako. Hivyo ndivyo ilivyo. Sisi tunayo kafara moja, jina lake inaitwa damu ya Yesu. Yeye mwenyewe alikufa juu ya msalaba. Lazima imekwisha kwa habari ya dhambi, imekwisha kwa habari ya magonjwa, imekwisha kwa habari ya kuonewa. Hakuna kafara nyingine itakayotolewa ya damu, na hakuna kafara ya ng'ombe, hakuna kafara ya mbuzi, hakuna kafara ya damu ya mwanao wala ya damu ya mzazi wako. Iko kafara moja, jina lake inaitwa damu ya Yesu. Hiyo damu ya Yesu inapomwagika juu ya ardhi, inapomwagika, unapoiachilia, inanena maneno mema juu ya maisha yako, inaondoa mikosi, inaondoa balaa, inaondoa uchawi, kwa maana hiyo ni damu yenye ushindi. Inasema katika kitabu cha Ufunuo Yohana 12, wakamshinda shetani kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, kwa maana kuyapenda maisha yao hata kufa. Hivyo hiyo damu ya Yesu inayonena maneno mazuri kuliko damu ya mwanadamu wa kwanza iliyomwagika juu ya ardhi. Damu ya Habili ilipomwagika juu ya ardhi ilitaka ilipiwe kisasi mbele za Mungu, lakini damu ya Yesu ilipomwagika ilisema, Baba wasamehe, kwa maana wajua walifanyalo. Hivyo ninaitamka damu ya Yesu leo Juu ya kafara zote zilizowekwa katika eneo la Magufuli Bus Terminal, ninaziharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu. Hakuna kafara itakayosimama, hakuna kafara ya ng'ombe, hakuna kafara ya ngamia, hakuna kafara ya mbuzi, hakuna kafara ya mtu ambayo itasimama kwa ajili ya kuzuia watu kumjua Mungu. Nafungua kila kifungo, kwa maana hakuna wokovu kwa mwingine awaye yote isipokuwa ni Yesu Kristo, kwa maana hakuna jina jingine wanadamu tuliyopewa chini ya juu itupasalo sisi kuokolewa kwayo isipokuwa ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka kukuambia majira haya ni mazuri. Nimekuambia mambo mengi sana kwa habari ya siku za mwisho, na nitaendelea kukuambia habari za siku za mwisho. Yule mwanaume aliyeondoka